Subiri basi baby, usiwe na haraka ili nikwambie huo ukweli.
Sikia, subiri baby, jamaa wangu ananisubiria kule. Tutaongea baadaye sawa?
Baby.
Bye.
Baby.
Mama, mbona unamwangalia Rafiki kwa jicho baya?
Jamani, mimi mbona sijamwangalia kwa jicho baya? Yaani mume wangu, huku mtandaoni sasa hivi ni kumechafuka hatari. Yaani kila kona ya mtandao ni habari za binti Nguva, binti Nguva, binti Nguva, binti Nguva.
Achana nazo, hizo ni habari za kusadikika. Hapajawahi kuwa na nguva duniani.
Yaani jambo mpaka serikali imeingilia kati. Unajua lina ukweli ndani yake li?
Natamani kumuona Nguva live. Aunt Rafiki, wewe utamani?
Sitamani.
Kwa ushamba uliokuwa nao, sidhani kama hata Nguva ashawahi kuwaona.
Kwa nini utamani wakati Nguva ni wazuri?
Kwa sababu nimeshawahi kuwa.
Wewe weka chakula, napenda kuropoka ropoka kila siku nakwambia achana na kuropoka ropoka, weka chakula tula. Ha?
Karibuni.
Jitahidi sasa kula na wewe. Mdogo wangu, wamekupigaje kiasi hiki? Na wewe umekubalije kupigwa namna hii?
Kaka, wanajeshi kaka.
Hata kama ungejitetea bwana.
Kaka, wanajeshi, ningejiteteaje sasa?
Ah, wewe una bahati unajua kuniona mimi nikikamatwa na wanajeshi. Ningekuonesha namna ya kujitetea. Unaomba maji? Ah. Kudadadeki. Ah, wanajeshi wanajua kupiga. Goko hakutoa, ago hakutoesa. Ah, hayo katoigwa kabisa.
Mume wangu, nadhani umekiona hiki ambacho amekifanya wewe unayemwita yule dada wa kazi. Sasa mtu kama hataki kazi si ni bora aondoke jamani, kuliko kutufanyia visa kama hivi. Nini hiki lakini?
Mke wangu, nisikilize. Huyu binti ametoka kijijini. Haya mambo mengine nakuja kukutana nayo huku mjini. Mimi nilifikiri inapaswa wewe uanze kumfundisha namna gani anatakiwa kufanya, sio kwanza kuongeaongea na kumfokea.
Hebu acha kumtetea bwana, anatufanyia makusudi huyu. Ni kijiji gani hicho ambacho ametoka ambacho hawajui kutofautisha matumizi ya sahani na glasi? Eh? Mimi naona huyu hataki kazi na ndio maana anatufanyia vituko kama hivi.
Kwa hiyo ni bora akatoka huko nje, kuna kazi nyingi sana nje. Ni vyema akaenda kuungana na hao vijana wengine kumtafuta huyo Nguva kuliko kuendelea kuishi hapa kwangu.
Lakini mami, mbona mimi mpenda hivyo? Anti Rafiki amefanya ubunifu. Hapo tunakuwa tunakula kama ice cream.
Kwangu sipendi mambo ya mengi. Jambo la kufanya tu hivi. Toa sahani, kuchukua kumimina. Na ila hata kupakua hivi si unaweza hivi. Pakua hivi. Eh? Haya. Iko wapi? Sivyo.
Ubunifu gani usinye upumbavu? Mtu unakulaje kwenye glasi sasa?
Mke wangu mambo siyaishe jamani, tayari vyakula vipo kwenye sahani. Hey.
Hivi kwa hii style tunamtafuta, unahisi tutampata Nguva?
Vipi kwani? Umekata tamaa mzee?
Wapi? Sijakata tamaa, nahitaji sana pesa mzee. Lakini kwa hii style ya nyumba kwa nyumba naona kama vile uongo. Kwa sababu serikali tayari imeshatangaza. Na kama kungekuwa na watu wamehifadhi, basi wangeshatoa taarifa.
Kwa hiyo unashauri nini? Tuache kumsaka au? Mimi nakusikiliza wewe tu mzee.
Amna, tusiache mzee. Tunachaje hela sasa?
Unaonekana unazitolea macho sana hizi hela. Vipi bwana? Ukizipata unataka kuzifanyia nini?
Oya, mimi na mwanamke wangu nampenda sana. Yaani nikizipata hizo pesa, cha kwanza naenda kumlipia mahari na moa. Alafu sasa tukishakuwa ndani ya ndoa ndio tutapanga kwamba hizo pesa zingine zilizobaki tunazifanyia nini.
Ni wewe na wewe mwanamke wako utakuja kulia kilio kibaya mno.
Kaka, tuendelee kumtafuta Nguva. Usitaki kunishauri chochote kile kuhusiana na huyo mwanamke.
Sijui nimwambie ukweli mpenzi wangu ili asiteseke, lakini hata nikimwambia ukweli basi atanielewa kweli. Ah.
Ila mdogo wangu nao umezidi. Haya mambo ya wanawake wanawake haya ungeacha. Haya ndio yanakuletea matatizo. Mara HIV, mara umefumaniwa. Na umewezaje kwenda kwa mwanamke na unajua hali yako ilivyo?
Kaka, ukweli kuanzia sasa hivi nitakaa mbali sana na wanawake.
Wewe nawe unasema tu wewe.
Kweli kaka, nimejifunza kitu kikubwa sana. Sitaki kusikia kabisa kitu kinachoitwa mwanamke.
Peter, wewe umefuata nini hapa nyumbani? Umeona kumuumiza mdogo wangu haitoshi. Umeamua kuja hapa nyumbani ili umalizie kabisa, si ndio? Eh? Haya, toka.
Please, naomba kuongea na Mgana.
Nimesema toka.
Babe.
B.
Baby, ulinisababishia matatizo. Unaona sasa kakako alichonifanyia.
Mimi sikujua kama atarudi. Nisamehe baby.
Okay, nimekusamehe.
Ha! Makubwa.
Hiki chakula mbona kibaya hivyo? Hapana, kwa kweli mimi siwezi kula hiki chakula.
Mbona kiko sawa?
Hakiko sawa. Sema namtetea huyo anti yako.
Mimi naona kiko sawa tu, isipokuwa kimezidi chumvi kidogo.
Hapana, siwezi kuruhusu mume wangu kale hiki chakula. Utanisamehe. Wewe Zonati! Zonati! Onja kwa chakula. Unajua umepika chakula kibaya ndio maana hutaki kuonja, sio?
Mimi siwezi kula hiki.
Kwa nini? Kwa nini huwezi? Kwa sababu unajua umepika vibaya ndio maana hutaki kukionja, sio? Sasa nasema hivi, onja hiki chakula.
Atafiki, onja.
Nadhani mwenyewe umeshuhudia. Amepika chakula kibaya kiasi kwamba mwenyewe ameshindwa kula. Alafu hivyo wewe anakupikia mume wangu? Hapana, kwa kweli. Hii itanilazimu niwe nakupikia mwenyewe. Na kama nikiwa nakupikia mwenyewe, huyu mtu mndani faida yake itakuwa ni nini?
Pole pole, giza chini ya uso wa mawimbi, jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea
Baby, hapo kanda taratibu, panauma.
Sawa babe, na ukanda taratibu, lakini naomba unisamehe kwa kila kitu kilichotokea.
Aha, usijali. Mimi nishakusamehe. Si unajua mimi kwako ni mdhaifu.
Najua nilihisi hutanisamehe.
Wazungu wanasema true love never die. Haijalishi mtapita katika changamoto kiasi gani, ila panapo mapenzi hakuna changamoto inayoweza kufua dafu.
Yeah, ni kweli kipenzi changu.
Maji ya moto.
Pole babe.
Asante. Ila baby, kuna jambo jingine nahitaji kukuambia, na ulipokee kama mimi jinsi ambavyo nimelipokea la kwako.
Ni jambo gani kipenzi?
Nakuomba tafadhali, nikikwambia usinikasirikie wala kuniacha.
Hakuna jambo litakalofanya nikuchukie wewe kipenzi changu.
Kweli?
Kweli my love. Mimi na wewe daima mpaka kifo.
Okay baby.
Mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Eh?
Hey baby, na hicho ndicho nilichotaka nikwambie.
Pumbavu! Mgana, nilikupa kila kitu, nilikupa upendo wa dhati, nilikuthamini kama mwanaume wangu, lakini leo hii wewe unataka kuniambukiza mimi HIV. Mgana, kwa nini lakini? Naongea na wewe. Nakuchukia Mgana, nakuchukia.
Oya, dadangu yuko wapi?
Kwa kweli mimi sijui. Mimi sijui alipo kabisa.
Unajua nikigundua kuwa unajua mahali alipo, basi madhambi yake yote utabeba wewe.
Kaka mkubwa, kusema ukweli, yuko humo ndani yeye pamoja na mwenzie. Mimi vitu ambavyo sipendelei ni mimi kugombana na jeshi. Mimi sipendai kabisa. Kwa hiyo kama nimekukosea kaka mkubwa, naomba unisamehe. Unisamehe tu.
Potea.
Eh?
Potea!
Sawa.
Naila, kuna nini?
Maji yananiita pole pole, giza chini ya uso wa mawimbi. Jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, Nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa hulala hapa, ngozi ya chuma inaoza taratibu, na mimi nawasuka ndoto zao katika nywele zangu ndefu za mwani. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Jua linazama juu ya uso wenu, lakini mimi nabaki hapa, kicheko na kilio vikichanganyika katika.